Ulikuwa unauma. Ndio zile laana. Alikuwa amenaswa. Wewe ulikuwa Mkristo wa kanisa gani?
FPCT.
FPCT. Ulikuwa unaenda vizuri kanisani?
Nilikuwa na miaka siendi.
Aliacha. Laani kakamata. Ukiacha tu, nini kinatokea? Hamtaki kuongea. Hivi nyewe mmetokea nchi gani? Hebu muangalie jirani yako muulize wewe ni kabila gani na wa nchi gani? Muulize wewe ni wa nchi. Pigia Bwana makofi. Leo ni wiki ya tatu.
Ndio.
Maendeleo yako unayaonaje?
Naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri.
Ndio.
Unasikia afya imerudi.
Ndio.
Umepona.
Naelekea kupona.
Hebu tembea tuone. Tembea, tembea tuone. Alikuwa atembee namna hii. Alikuwa atembee namna hii. Hebu kimbia, kimbia tuone. Kimbia. Sasa huyu ni mgonjwa tena.
Yesu.
Mambo yamekubali Bwana. Wanaompenda Yesu sema yeah! Yaani unajua nimemuona leo nikakumbuka. Siku namuombea mara ya kwanza hawezi kusimama. Uliletwa na watu.
Nililetwa na watu.
Unasikia? Alifanyaje? Leo umeletwa na nani?
Peke yangu.
Amekuja mwenyewe. Ukiona mtu apigi makofi Yesu ameponya, ujue huyo ni mchawi. Ndio maana apigi makofi. Inua mikono sema fire.
Fire.
Inua mikono sema moto.
Moto.
Ponya wagonjwa wote leo. Mpe Bwana vigelegele na makofi. Haleluya. Umeumwa, umewahi kutibiwa popote?
Nimetibiwa sehemu mbalimbali.
Wapi na wapi?
Waganga wa kienyeji.
Waganga wa kienyeji. Hawa jamani wezi balaa. Ulienda kwa waganga?
Nimeenda kwa waganga na kwenye hospitali za kawaida.
Umetembelea waganga wangapi?
Hawahesabiki.
Jamani mmesikia? Hawafanyi nini? Ongea, hawafanyi nini? Na bado hali kazidi kuwa.
Baya.
Ulikuwa unaota nini usiku?
Napaa.
Unaota unapaa.
Nakimbia.
Unakimbia.
Nakimbizwa na vitu mbalimbali.
Unakimbizwa na vitu mbalimbali.
Naota watu waliokufa.
Unamsikia? Alikuwa anaota nini? Mbona muongee nyewe wa Tanzania? Ni wa Tanzania kweli? Au nyewe ni wa Zambia mmekuja? Alikuwa anaota nini? Hebu geukia jirani yako muulize wewe unaota nini usiku? Mkazie macho. Unaota waliokufa.
Ndio.
Ukiamka
waone.
Hafu mwili
huko, yani unauma vibaya mno. Alafu nawaza nikanywe pombe.
Ulikuwa unaweza kunywa pombe tu? Kama wewe kana kutuma kunywa.
Ili mwili ufanyeje upate nafuu kidogo.
Angalau.
Angalau.
Lakini ukinywa hali inakuwa mbaya.
Ndio.
Mwangalie jirani yako muulize unasikia hamu ya pombe? Mwangalie jirani yako muulize una. Sasa hivi unasikia vizuri.
Afadhali.
Hebu kimbia tena. Unajua mimi nafurahi sana. Ay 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 ay. Inua mikono. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa uzima na uponyaji.
Kwa uzima na uponyaji.
Mpe Bwana vigelegele vya ajabu katika jina la Yesu. Baba, waganga kwa waganga wa kienyeji ulitoa shilingi ngapi? Unazokumbuka?
Nilikuwa na uwezo mpaka uwezo ukaisha.
Walikomba hela zako zote.
Zote.
Ukienda hapo anambia toa milioni.
Anaambia naweza. Anajaribu anavyotaka, anavyoweza, inashindikana.
Wamewahi kukutibu kwa kukufanyia nini? Labda walikuchimbia kaburi wakakulaza au walikuosha dawa. Twambie.
Walifanya vitu mbalimbali, walinichimbia kaburi, waliniosha kwa madawa, yani kila aina ya madawa.
Haikuwezekana.
Ndio.
Leo amekuja kanisa la Rehema wiki ya kwanza au wiki ya tatu, yuko fit. Amekaa sawa sawa. Unajua nani amekuponya?
Mungu.
Mungu amekuponya. Pigia makofi Wakerewe hawa. Wao Wakerewe hawa. Mlimtibisha wapi na wapi?
Dada yangu alitibiwa kwenye waganga wa kienyeji muda mrefu.
Waganga kienyeji muda mrefu.
Alafu juzi juzi hapa
Wa wapi na wapi? Waganga wa Ukerewe, wa Kigoma.
Waganga gani? Wajaruo.
Wajaruo. Kumbe na Wajaruo wanakuwepo waganga.
Wakwaya.
Wakwaya.
Lakini ilishindikana. Akapeleka hospitali.
Ilishindikana.
Akapeleka.
Jamani mnasikia ilifanyaje?
Unajua kuna watu hapa mnakaa kwa waganga. Hospitali gani?
Ya Musoma, Hospitali kubwa.
Ya Musoma.
Wakabaini tatizo la moyo kupanuka na presha.
Wakamtibu.
Wakamtibu, wakarudia tena, ikashindikana, wakarudia tena huduma za kienyeji za waganga.
Ilishindikana hospitalini tena. Jamani mnasikia? Na hospitalini nako inafanyaje? Kafanyaje? Wakarudi kwa waganga tena.
Alafu tukaja huku, tukaenda kupimwa Kamanga. Ikabainika amepanuka moyo, alafu na mapafu yana hali ya mawingu mawingu na weusi.
Amepanuka moyo.
Alafu tumboni wakamkuta mdudu wa bakteria anamshambulia sana.
Wadudu wanakula tumboni.
Tukatumia dawa akazidi kuwa na hali mbaya.
Mlipopewa dawa kazi kuwa na hali mbaya.
Akalilia kupelekwa kwenye maombi. Ndio juzi juzi tukamleta hapa kwenye maombi.
Sasa hivi mnalala.
Alikuwa na hema sana, yani alikuwa na hema sana.
Alikuwa anapumua sana. Sasa hivi anasinzia vizuri.
Alikuwa anatema mate kutwa nzima usiku kucha.
Niangalizieni watu wasiopiga makofi hapo katikati, mniletee.
Akapata nafuu. Mpaka sasa tunaendelea vizuri na mpaka sasa mnamuona anavyohema. Haemi kama alivyokuwa naye. Alikuwa na hema sana.
Siku ile namuombea mara ya kwanza mimi nikisema akakata roho hapa ofisini. Alikuwa macho hivi. Sasa hivi umetulia.
Tunamshukuru Mungu.
Jamani, vigelegele kwa Yesu, haleluya. Twende, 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 twende. Ah! Alikuja ameshikwa mkono. Alikuja ni wakubeba. Alikuja ni wakubeba.
Yes.
Leo namuona. Ah!
Yes.
Yesu oye! Sema amen. Inua mikono. Sema roho ya kupanuka kwa moyo na wadudu wanaoshambulia tumbo, mumeshindwa kwa jina la Yesu. Sema Yesu anatawala mwili kuanzia leo. Mapepo na malaana yote mumeshindwa kwa jina la Yesu. Mpe Bwana vigelegele na makofi katika jina la Yesu. Nenda ukae. Somo letu la leo ni kwa nini wanadamu wanapata matatizo. Somo letu leo linaenda kama swali. Kwa nini wanadamu wanapata matatizo? Majibu yako katika neno la Mungu. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Omba ile ombi kwa inua mikono. Fumba macho. Sema ninakuomba Roho Mtakatifu, libadilishe maisha yangu, nifanane na wewe, nipate maisha mazuri ninayoyahitaji hapa duniani. Kwa jina la Yesu, shetani asinizuie kupokea neno. Inua sauti, sema shetani asinizuie kupokea neno, wala mapepo wala roho nyingine yoyote. Mpigie Bwana makofi ya ajabu. Mpigie Bwana mikono ya kiwango. Tukiwa tunampigia Bwana makofi, tukiwa tupige makofi. Chanzo ni kutokutii sauti ya Mungu. Chanzo ni nini? Mungu anasema, alafu mtu anafanya mengine kinyume na yale Mungu amesema. Naomba nitazame. Mungu akiona hivyo, Anaacha, matatizo yanakuja. Kwa chanzo kikubwa kutokuitii sauti ya Mungu. Kwa nini watu wanapata matatizo? Disobedience, kutokutii. Mungu alimwambia Adamu, matunda yote ya mti katikati katika bustani waweza kula, lakini ule mti ule pale usile. Haleluya. Hamtaki unitikia. Hamtaki unitikia. Kesho akatokea nyoka. Akauliza a technical question. Ati ndivyo Mungu alisema msile tunda lolote humu? Ati Mungu. Kadada akasema matunda yote utaweza kula, lakini ule mti ule pale Mungu amesema tusile wala tusiguse, siku tukila tutakufa. Siku tukila tutakufa. Nyoka akamwambia hamtakufa, hamtakufa, ila mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Biblia inasema mwanamke alipoona kwamba tunda linafaa, lapendeza macho, linavutia, akachukua akala, akampelekea na mume wake, naye akafanyaje? Naye akala. Shida ikaanzia hapo. Dakika moja wakagundua wako uchi. Zamani hawakuona mabaya, hawakuona uchi, wakaona uchi. Ha! Utukufu kaondoka. Inua mikono juu. Mikono yako ni mizito sana, ina dhambi nyingi. Ukiona mikono yote hainuki juu, haitoagi sadaka. Inua mikono. Sema, e Bwana, rejesha utukufu wangu uliondoka. Leo ule utukufu uliopotea naomba urudishe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mpe Bwana makofi. Utukufu kaondoka, utukufu kapotea ghafla. Wakagundua wako uchi, kuna kitu kimeondoka leo jamani. Sijui Adamu na Hawa walikuwa wanaongea lugha gani? Wakaanza ye mwe, ye bagabo, ehe. Halo, utukufu hauwezi kurudi. Wakaenda wakachukua majani wakatengeneza wakavaa. Kutokutii. Disobedience. They did not obey. Hawakutii sauti ya Bwana. Mpaka leo mgogoro uko hapo. Mungu anasema usiibe. Dakika 15 naiba. Shida inaanza. Sasa Kumbukumbu ya Torati 28:15 nasema hivi: lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usipotaka. Usipotaka. Jamani, naongea na watu hapa. Usipotaka. Hebu sema usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Nini? Usipotaka. Yani hutaki. Yani kuna watu hawataki. Sasa kama sisi wakanda ziwa tunasema hawatakagi. Hawatakagi. Takagi. Itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, hutaki, kuna mambo yatafuata. Hii sio mkuu wa dini anaongea, hii ni Mungu anaongea. Kila mmoja sema Mungu anaongea. Natamani sauti yako nisikie. Sema Mungu anaongea. Nasema usipotaka usikie sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Laana hizi zote na kukupata. Naomba ongea nyuma yangu. Sema ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Sema. Ongea. Sema ndipo zitakapokuijilia laana hizi zote Na kukupata. Chanzo cha laana kuja hukutaka. Mungu anaangalia kule ndani kwenye utashi. Inueni mikono wote. Huenda leo nikahubiri muda mchache sana. Wakati hujajiandaa kupokea baraka, mimi nitakuwa nimemaliza. Sema Baba, nipe utashi. Nitake kusikiliza maagizo yako. Sema nigeuze moyo. Nipe moyo unaotaka kusikiliza maagizo yako. Moyo unaoangalia kuyatenda. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mmoja sema amen. Kila mmoja sema amen. Kila mmoja piga kelele sema amen. Utashi. Usipotaka, mtolee Mungu fungu lako la kumi. Hataki. Ina maana wachungaji tangu wamekula hela zetu hawajatosha. Anakuambia tuliingia wote mjini, kama ni mjini hata mimi niko mjini, mchungaji hawezi kula hela yangu mimi. Kama ni shule ya msingi tulienda wote mwaka ule. Wache ujanja usipeleki. Hataki. Yaani moyo wake hautaki. Sasa usipotaka Mungu anaona hutaki. Nishikie mkono jirani yako. Mwambie unapokuwa hutaki, Mungu anaona hutaki. Si hutaki? Mtakutana kona moja. Kama sio kona ya Bwire mtakutana kona ya Kiseke. Kama sio kona ya Kiseke mtakutana kona ya Nyegezi. Yuko na miti. Umjuagi Mungu. Kauliza watu wa Sodoma na Gomora alichowatendea. Unajua unasema tu Mungu ni mwema. Naomba nikwambie siri ya Mungu. Lakini wakati Mungu asinisikie nikuibie siri. Iko hivi. Mungu pia huwa ni katili moja wa ajabu sana. Kama una taarifa, uliza Sodoma na Gomora aliwatendaje? Aliwafanyaje? Aliwafanyaje? Ule ni upendo. Sinaongea na watu. Ule ni upendo. Hivi kuwaunguza watu wote moto, watu wote kama watu bilioni kadhaa, unawatengeneza kwa moto, wanaokoka watatu. Lutu na mabinti zake wawili. Huo ni upendo. Bwana nataka kuniambia, ni upendo huo? Wewe unafahamu mchezo, unafahamu mchezo. Unamjua wewe. Hiyo ni wa kuabudu kwa kutetemeka, kwa sababu anaweza change, anaweza badilika. Inua mikono juu. Na juu sana. Sema Baba, naomba rehema zako. Usinitende kama Sodoma na Gomora. Unigeuze moyo. Nitake maagizo yake na niyatende kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Sodoma na Gomora. Unajua miaka ile ni mrembo lakini ana kisogo. Miaka ile kulikuwa na warembo. Haukosoi popote. Aliwapiga moto. Naongea na watu hapa. Alifanyaje? Mchezo unamjua. Wewe unaimbaga tu pande moja, Mungu yu mwema. Mungu unaimbaga tu pande huo. Unaimba upande wa pili. Mungu anaua. Aha. Laana itakuja mjini, maana wewe umeenda mjini. Kama uko Nyang'hongoro, Nyangomango, itakufuata laana Nyangomango. Ukiwa Igogo itakufuata Igogo. Ukisema naenda kukaa Bwiru, laana itakufuata Bwiru. Kama unakaa Nyerere itakufuata Nyerere. Yaani laana ya Mungu huwezi kujengea fence. Itakufuata. Watu wa mjini sio mna fence. Tena fence zenu za ngome ndio mnajenga mpaka unaweka ile nini? Mnaweka pengine mnaweka huko chupa kule juu ili wezi wasipite. Unaweka waya wa umeme. Lakini nakwambia laana itavuka waya wa umeme itaingia. Maana Mungu amesema utalaaniwa mjini. Wewe si wa mjini wewe? Unajua watu wa mjini ni wajanja wajanja, lakini laana itakufuata mjini. Mjini, unajua watu wa mjini sio watu wa mchezo. Watu wa mjini bwana. Unaweza kukuta mtu alikuwa mweusi wakati anaingia mjini, lakini siku hizi ni mweupe. Watu wa mjini watu wa kuogopa sana. Aliingia mweusi ti, lakini leo unajiuliza hawa watu wanafanyagaje? Hebu geukia jirani yako muulize, hii ndio rangi yako kweli wewe? Muulize, ndio rangi yako hiyo? Eh?
Mtu wa mjini. Sema amen. Mtu wa mjini aliingia na kipilipili, lakini siku hizi nywele yake inateleza. Chezea mjini. Lakini Mungu anakuambia laana itakupata kijijini hata mjini na ujanja wako. Inua mikono juu. Sema laana yoyote inayonifuata mjini, nimesimama kujitetea mbele za Bwana. Sema hiyo laana iniache leo. Mbona uniwi sauti? Sema hiyo laana. Sema hiyo laana. Sema hiyo laana. Hiyo laana inayoniandama mjini leo, naomba mbele za Baba iniache leo leo. Nipokee baraka, nifurahie maisha. Mpe Bwana vigelegele vyako vya kutosha.
Kwa nini kimelaaniwa? Maana hukutaka, moyo wako hautaki kusikiza maagizo ya Mungu. Kwa Mungu anatapakaza laana kwenye kikapu kwanza. Weka unga wako, weka ngano yako, lakini kimelaaniwa. Inua mikono juu. Tamka kwa haraka, sema Baba, naomba ondoe laana
Baba, naomba uondoe laana
ndani ya kikapu kinachonihemelea.
ndani ya kikapu ile laana, ile laana,
Sema ile laana. Sema ile laana. Sema ile laana leo kwa jina la Yesu na iondolewe ndani ya kikapu kinachonihemelea.
leo kwa Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. 19. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo.
Ishia hapo. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako. Inua mikono wote juu zaidi ya hapo. Sema Baba, ondoa laana juu ya uzao wangu. Naona wengi hamjazaa ndio maana hamtoi sauti. Sema Baba, ondoa laana juu ya uzao wangu. Weka baraka badala ya laana. Baba, wale niliowazaa na wale nitakaowazaa na waombea rehema, usiwalaani kwa sababu ya dhambi zangu. Zamani kwenda hospitali, sasa safari za hospitalini sekretari mpaka wanakujua. Mtoto anakuja amelaaniwa, akifikisha miaka miwili mitatu anaanza wizi, akifikisha miaka 5 ni muongo kuliko mama yake. Halo? Kuna watoto wengine wakizaliwa na ndoa inavunjika, maana anakuja amelaaniwa, hafanani na baba, hafanani na mama, anakuja na sura nyingine. Yaani amezaliwa kwa Wakuria, anakuja na sura ya watu wa Kigoma. Ukoo mzima unasikia, mtoto gani huyu? Mwanaume anamwambia mke wake, mimi huyu mtoto sio wa kwangu. Mwanamke anasema hata mimi naona sio wa kwangu. Sasa niambie, laana. Watoto wenyewe akifikisha miaka 7 ni malaya hatari, laana. Hakaendi shule, hakatumwi, hakafanyi kazi nyumbani. Yaani utafikiri sijui ni kitu gani kilizaliwa humu. Laana. Mama anaongea mpaka mdomo unapanuka. Mzee anapiga mpaka fimbo zinaisha, mnaki mwangalie hivi. Laana. Inua mikono juu.
Sema laana yoyote juu ya wanangu leo na iondoke kwa jina la Yesu. Sema Baba wa rehema, ondoa laana juu ya watoto wangu. Inua sauti, sema Baba, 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 ondoa hiyo laana, wanangu wapate baraka.
Shusha mikono. Mtoto anafikisha miaka 15 wa kiume, ishapiga mimba kama 7. Kadogo hivi. Anataka mayai, kuku ule kuchi. Miaka 18 wajukuu walishasambaa. Laana. Hakafuata utaratibu. Kabinti kalikozaliwa akifikia miaka 19 nikaruka wazee, kalizaliwa na laana.
Nasikia hasira, hasira ya kimungu. Kila laana uliyozaliwa nayo ikuachie leo kwa jina la Yesu. Kila laana iliyokukamata ikuachie leo kwa jina la Yesu. Laana ya tabia ikuachie, laana ya akili ikuachie,
Laana ya kutokufanya kazi ikuachie. Laana ya kutokutii wazee ikuachie. Laana ya kutokukaa kwenye ndoa ikuachie. Laana ya umaskini ikuachie. Laana ya magonjwa ikuachie. Kama unapokea sema yeah.
Laana inakula mpaka mnachanganyikiwa. This family, where inatoka familia
Sema Baba wa rehema, Yesu uliyeniokoa, uliyekufa msalabani kwa ajili yangu, toa sauti, sema Baba, ondoa hizo laana
zinazokula maisha yangu. Fungua mdomo wako sema amen. Sasa watoto, na tukisema watoto, hata wewe ni mtoto ambaye umekuwa juzi juzi ulikuwa mtoto, lakini angalia ulivyo. Ulizaliwa na baba na mama ambao hawakutaka kusikiliza maagizo ya nani? Kwanza walipokuzaa tu hawakutolea sadaka kwa Mungu. Wazazi wako ndio kwa korofi. Walikuzaa tu wakaita mganga. Mganga kupiga kamba ya kiunoni yenye jino la mbwa ndio ulikuwa nayo. Sasa utaacha kuwa mbwa. Sasa tena wewe sio panya 1000, wewe ni panya buku. Ulivaa nini wakati umezaliwa kiunoni mwako? Kutolewa sadaka kanisani. Na wengi hapa hata watoto wenu hawajawahi kutolewa sadaka. Unazaa tu unaweka hapo, unaweka tu. Unamtolea mtoto wako sadaka. Umemweka wakfu mtoto anapozaliwa. Biblia inasema baada ya siku 8. Hebu sema siku 8. Sema siku 8. Anapelekwa wapi? Madhabahuni, anatolewa sadaka. Mungu alisema kama wewe ni maskini sana huna kitu, utoe njiwa wawili. Yaani hakuna kama maskini aliyesema Mungu hana msamaha kwenye sadaka. Kama wewe ni kapuku kabisa, kabwela bwelela, njiwa wangapi? Na njiwa anauzwa buku buku na pili. Ulete. Usiseme nimepata bure toeni bure. Hiyo injili kwa Mungu haipo. Soma lile andiko. Juu amekwambia mpata bure toa bure. Chini akwambia kuleni vya kwao kaa kwao. Mimi nije niishi kwako hapo na kuombea bure. Hiyo ni bure. Yaani nakaa kwako unanilisha lakini mimi nakuombea bure. Hiyo ni bure. Wewe unaelewa lugha. Yaani pale Yesu alitiki. Wasio na akili ni bure. Sio bure. Mimi naishi kwako.
Jamani Bwana asifiwe.
Na kunywa chai na kula na lala. Halafu nakuombea. Hiyo ni bure. Si unanitunza? Hata hujui maandiko. Biblia inasema umepata bure toa bure. Ah, Biblia imesema nikae kwako nile kwako. Kama mimi nisafiri nihamie kwako. Gharama yangu najua wewe. Chai yenyewe nakunywa chupa mbili asubuhi. Na sukari huniungii na unga mwenyewe. Mimi na gharama. Sema amen. Mimi maisha yangu ni ya gharama. Sasa mimi hata nikilala tu kitanda kiko hapa, nimeshakula nimeshiba, chakula kinakaa hapa. Nikiamka saa 8 kabla sijaomba nakula kwanza. Ndio maisha yangu hivi. Mimi sitaki shida, nataka kula muda wote nikitaka. Mama kusema tusubiri saa 8, mimi sijui, muda wote mimi nakula. Kaa wewe hivi unavyokulaga mara moja kwa siku, ni wewe huko huko. I eat all the time. Nikikaa hapa, hapa kuna karanga, hapa kuna njugu, hapa kuna nini? Hapa kuna maziwa. Nikitaka muda wote nakula. Nikilala hapa ugali kwenye hotpot isiyopoza. Muda wote nikitaka kula nakula. Niletee njaa, sitaki njaa. Kama nataka njaa kaa nayo wewe. Unajua mimi wengine mtoto mnapenda kuteza wachungaji. Asile nisipokula utatoa wapi sauti? Hii sauti unasikia ni sauti. Utakuwa na sauti kama hii, huli vizuri. Utaongea wewe. Utatoa wapi sauti kama hii kama wewe sio mwanaume unayekula kashiba? Hapo tukikuagiza leta msosi mchungaji yale. Unaleta ule wivu na ule uchoyo wa kule kwenu kule Ruhorongo. Na mikono juu. Sema Bwana Yesu, ondoa roho ya uchoyo ndani yangu. Niwe naletea mchungaji wangu chakula, ale ashibe, ahubiri injili. Mpe Bwana makofi. Piga mikono yako vizuri.
Huwezi kufanya kazi kubwa. Hizi kazi zinahitaji uwe na nguvu. Power in your body. Laana zitakufikia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako. Uzao wa tumbo lako. Sasa siku hizi watoto wanazaliwa wamelaaniwa. Mtoto akizaliwa tu familia inafilisika. Amezaliwa na laana za kutosha.
Lakini zile laana ni wazazi kwa sababu hawakutaka kutii maagizo ya Mungu. Hebu sema maagizo ya Mungu. Ongea, sema maagizo ya Mungu. Sema maagizo ya Mungu. Sema maagizo ya Mungu. Mungu anatuagiza tuache dhambi. Hilo ni agizo. Kuacha dhambi ni agizo, sio hiari. Hautaki kunywa pombe, Mungu hataki. Hutaki kuwa malaya, Mungu hataki. Hutaki kuwa mwizi, Mungu hataki. Hutaki kuishi kwa kupigana pigana, Mungu hataki. Uongo, Mungu hataki. Agizo lake sema usisemee jirani yako uongo. Shika mkono jirani yako. Mshike mkono, hata kama mkono wako una moto utauzima. Mwambie acha uongo ndani ya maisha yako. Mwambie acha uongo kazini, acha uongo kwa mume wako, kwa mke wako. Acha uongo. Agizo la Mungu. Hayo ni maagizo. Mungu ameagiza maagizo. Mungu ameagiza tutoe sadaka. Ni agizo. Kutoa sadaka, sema zaka. Zaka ni sehemu ya 10 ya kile unachokipata. Okay? Sio unachokipata, kila utakachokipata. Ukipewa 1000 na mtu kama zawadi, sio yote yako. Yako ni 900. 100 ni ya Mungu. Ukipangisha nyumba, wanakulipa milioni 3 kwa mwaka nyumba nzima. Za kwako ni milioni 2,700,000. 300,000 ni za Mungu. Ukifanya biashara wiki nzima, umepata faida ya milioni 2, sio zote zako. Zako ni milioni 1,800,000. 200,000 ni za Mungu. Ukifuga kuku, wakazaliwa kuku 10, za kwako ni 9 zikikua, mmoja ni ya Mungu. Naongea na Watanzania hapa. Mungu ameagiza katika Israeli, agiza hivi: mzaliwa wa kwanza wa kila familia ni wa Bwana. Hata binadamu wa kwanza kizaliwa ni wa Mungu. Ndio agizo la Mungu kwenye nchi ya Israeli. Come on, maagizo ya Mungu. Mungu anasema toa zaka na dhabihu. Dhabihu ni ile sadaka ya hiari, lakini ni sadaka yenye nguvu. Kuna sadaka ya malimbuko. Malimbuko ni pato la kwanza, pato number 1. Mazao ya kwanza yanayoiva shambani lazima yapelekwe kwa Mungu kanisani. Ukiajiriwa ajira, umeombewa, umeomba mwenyewe, umepata ajira. Hebu sema ajira. Toa sauti yako, acha mzaa, sema ajira. Wote mlioajiriwa, unadaiwa sadaka ya malimbuko, ni mshahara wa kwanza, mshahara wote. Unafikiri Mungu ana maagizo rahisi? Hebu sema mshahara wote. Kwa hiyo ule mshahara unaitwa malimbuko. Huo mshahara wengi hamkuutoa. Unadaiwa malimbuko. Umepata ajira, unalipa milioni 2 kwa mwezi. Ile milioni yako 2 ya kwanza yote ni ya Mungu. Ukiila unaambiwa umelaaniwa kwa laana. Utakuwa unakula laana, unashangaa. Utazaa mtoto kilema, utaolewa, utavunjikiwa ndoa kwa sababu kuna malimbuko ulikula. Mungu anadai kwa kutuma matatizo, anadai namna hiyo. Nashangaa. Utaugua ugonjwa wa appendix kwa sababu hukutoa ile malimbuko ya Mungu. Hiyo ni sadaka watu haijui. Malimbuko. Kila mmoja sema malimbuko. Ongea maana ulimi wako ni mrefu kuliko wangu. Sema malimbuko ya Bwana. Hii ni agizo, sio hiari. Yaani Mungu ameagiza. Come on. Kila mmoja sema amen. Toa sauti yako sema amen. Sasa hayo maagizo usipotaka kuyafanya, utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Utalaaniwa kapu lako na chombo cha kukandia unga. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako. Utalaaniwa uzao wa nchi yako. Uzao wa nchi ni mimea kama vile mihogo, kahawa, migomba. Tunapolima ndizi kule Bukoba kule, na sehemu zingine kama kule Kilimanjaro, ndizi ziko kwa wingi. Kama ile mimea ile Mungu anaipiga. Ndio maana kuna wakati huko Bukoba ndizi zimeugua ugonjwa unaitwa mnyauko, maeneo mengine mihogo ikaugua ugonjwa mwingine. Kataa kunaswa na uchawi wa wenyewe kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Leo nataka nikupige muhuri wa Mungu. Hata wakati magonjwa mabaya yanalipuka, sijui kimetokea nini, wewe usinaswe. Wewe usinaswe. Wewe usinaswe. Wewe usinaswe na kansa. Wewe usinaswe na uvimbe. Wewe usinaswe sijui na ugonjwa gani. Pokea upako wa kutokunaswa.
Kuna mtu anayepokea? Usinaswe hata kama kuzimu inatema cheche za mabaya na kutia alama ya kutokunaswa katika jina la Yesu. Uwe mtu ambaye haunaswi na hayo mambo. Inua mikono, sema mabaya dunia hata ninasa. Kuanzia leo navaa damu ya mwana kondoo. Sema damu ya Yesu inifiche.
Sasa sema ni Bwana asifiwe. Kama juzi juzi hapa limetokea Wuhan huko. Wapi? Wuhan. China huko. Corona. Mara ugonjwa umetoka kwa popo, si ugonjwa umetoka kwenye panya. Upepo mpaka Mwanza. Watu wanadondoka kii. Mimi nasita nimeshika pia. Kanaswa.
Wewe kwa upako wa damu ya Yesu usinaswe. Kwa upako wa mwana kondoo usinaswe. Wanaosema amina kinyanyua mkono, Mungu ape upako wa kutokunaswa.
Sema amen. Kwa nini wewe unanaswa? Hukutaka kuyatenda maagizo ya Mungu. Kwa Mungu anaondoa ulinzi, wewe unanaswa naswa tu. Bwana asifiwe. Mstari wa 22. 21. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kuimiliki. Atakuambatanisha. Kumbe kuna watu Mungu anawaambatanisha. Unajua kuambatanisha? Yeye ni huyu, Mungu ameshakasirika maana huyu jamaa hatendagi maagizo ya Mungu. Sikiliza, wengi hapa hamfanyi maagizo ya Mungu. Wengi hapa unakuja ibada moja Jumapili ya leo hautarudi. Sio sawa. Ijumatano ibada inafanyika hapa kanisani, wewe unasuka nywele. Ibada inafanyika, wewe uko msibani. Watanzania mnapenda msiba kuliko ugali. Ukisikia msiba hata uvai, yani uvai vizuri, unaenda valia barabara nachelewa msiba. Ingekuwa unavyopenda msiba ndivyo unapenda ibada, ungekuwa mtu mkuu wa Mungu. Msibani uko tayari kukaa ili tako linaungua unageuza lingine, maana ni msibani. Matako yote akichoka hautoki. Yani unapenda msiba. Lakini hebu tukuite kanisani tukwambia hivi, tuna ibada ya masaa 10 kanisani, hauonekani, ni kama kanyaga kala moto. Ukiwa ibada tu penyewe unakaa huko juu juu, macho yako hivi. Yaani hivi nahubiri, mwenyewe unaangalia pa kupitia. Tusimame tuombe Mungu. Unafumba macho. Nani aliyekuroga? Una mapepo. Kwa nini baada ya Jumatano hamji wengi namna hii? Mungu hauna shetani. Mungu ndiye alikwambia usiende kuomba. Yesu amesema kesheni mkiomba. Anayesema msikeshe ni nani? Hautaki. Si hautaki. Andiko liko hapa. Bwana atakuambatanisha na tauni. Inua mikono juu. Tamka, sema Baba nakuomba usiniambatanishe na tauni. Nakuomba huruma yako. Shusha mikono. 22. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto. Mungu ndiye anakutandika kwa kifua kikuu. Wangapi unapenda kuugua kifua kikuu? Unapumua ile hatima, umebanwa mpaka jicho linachomoka. Unasema nitakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu. Ukaufu na ujua. Kuna watu wanapigwa, wanaambiwa mifupa yako haina mafuta, ngozi yako haina mafuta, huo ni ukaufu. Macho yako hayana maji maji,
Huo ni ukaufu. Kuna watu wanaugua ugonjwa wa kukosa mate, mdomo unakauka, ukaufu. Inua mikono juu, naomba sauti yako, sema: Baba, ondoa ukaufu ndani yangu. Roho yoyote inayokausha mifupa yangu, roho yoyote inayokausha mafuta ndani ya ngozi yangu, laana yoyote ya kukausha mwili wangu, leo ninaomba e Bwana iondoe. Sema kwa sauti, sema kwa sauti. Inua mikono, sema: Baba, ulisema nikiomba lolote kwa jina lako wewe utalitenda. Ni kweli mimi nimekukosea wewe, lakini nimekuja mbele ya madhabahu. E Baba, niponye. Sema kwa sauti, sema kwa nguvu, rudia tena, sema kuanzia leo sitaiasi kauli yako, nitayafuata maagizo yako. Nisaidie Baba. Mpigie makofi ya kumwomba msaada, pigie mikono. Usipotaka kufanya maagizo yake, usipotaka, hebu naomba leo utake, hebu naomba leo taka. Wa 23, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba. Hii inaitwa roho ya kufungwa kwa anga ya kiroho. Kila mwanadamu ana anga ya kiroho. Hebu sema anga ya kiroho. Naomba nikufundishe niangalie. Sema anga ya kiroho. Anga ya kiroho ya mtu ni kwamba una frequency zako kwenye ulimwengu wa roho, una dirisha lako la baraka. Sasa ile inaitwa anga yako. Okay? Ile anga ikifungwa, anga. Hebu sema anga ya mtu. Ongeeni wote, sema anga ya mtu. Sema tena anga ya mtu. Anga ikifungwa hupati mke. Japokuwa wanawake wapo, lakini wa kwako hapatikani. Anga imefungwa. Anga yake ikifungwa hupati ajira. Japokuwa viwanda vipo na watu waandisha makampuni, lakini wewe hupati. Anga imefungwa. Anga ikifungwa hupati mume. Wanaotaka kuoa mnapishana mjini, lakini hamuonani. Anga ilishafungwa. Yaani kila mtu ana anga yake. Anga ikifungwa, anga yake ikifungwa, huoni hela. Japokuwa kila siku hela zinatembea, lakini wewe huoni hela. Anga ilifungwa. Mungu anasema mbingu zako zitakuwa shaba, anga yako itafungwa. Spiritual, yani ile ni ulimwengu wa roho umejifunga. Kwa wewe unapiga kazi huoni hela, unapambana lakini hutoki, unaenda lakini huendi. Anga imefungwa. Kama nabii wa Bwana niliyevaa mafuta ya Yesu Kristo, na achilia nguvu ya Mungu, anga yako ifunguke leo. Nasema anga yako ifunguke leo mwanamke. Anayesema amina, pokea muujiza ufunguliwe kwa anga yake. Inua mikono, sema Bwana, fungua anga yangu.
Unajua wewe humaanishi. You think, shusha mikono. Mnaona sikio? Kwa kuna kidonda kikubwa. Kwanza lilivimba, alafu ule uvimbe ukapasuka kwa kidonda. Sasa hili sikio likawa linatema damu. Linafanyaje? Na linatema damu mpaka damu mwilini inafanyaje? Inaisha. Kwa akaenda Bugana akaongezewa damu, kwa sababu damu hii sikio linatema damu. Walipokuwekea drip,
Wakati nimewekewa drip ya kwanza, kwa sababu nilikuwa niliandikiwa drip 6 za damu, na ndo nilizowekewa hadi siku naruhusiwa.
za damu,
Ila kabla drip 6 hazijaisha, nikawa kwenye drip kama ya pili au ya tatu usiku ndo nikasikiliza mahubiri kupitia mtumishi wa Mungu kanisa la Rehema, lakini nikawa nafuatilia mawasiliano ya watu wanaowasiliana nao kuwaombea. Ikanibidi chapo haraka, nilikuwa niko kwenye drip, nikamwambia mgonjwa aliyekuwa yuko pembeni, naomba nisogezee simu yangu hiyo kwa sababu nilikuwa siwezi kutoka, niko kwenye drip. Akanisogezea simu, nikawa natumia mkono wa kushoto, drip ilikuwa liko nimewekewa kwenye mkono wa kulia. Niliposikia namba tu zinatajwa, nikazikalili haraka, nikaziandika, nikawa nimempigia mtumishi wa Mungu, nikamwambia nina changamoto 1 2 3, tatizo langu linatoa damu. Yaani niko kwenye drip lakini damu zinaendelea kutoka.
Yaani imagine wanaingiza damu lakini sikio nalo linatoa nini?
Nikamuuliza mgonjwa mwenzangu kwa sababu yeye alikuwa na unafuu, Nikamwambia angalia kwenye kabati humo kama kuna maji. Akaangalia akakuta maji hapo kidogo sana kwenye robo. Sasa maji robo yale alafu iwe nusu yake ya robo hiyo. Nikamwambia mtumishi maji hamna ila yapo kidogo sana. Mtumishi akaniambia hamna shida, yaombea hayo hayo, lakini kesho nitafuta tu na maji mengi. Akayaombea maji yale akaniambia kunywa.
Inua mikono juu, sema fire. Inua, sema maji ya upako yanatenda miujiza. Sema amen. Sasa ile sikio unaona ni uvimbe na ni nyama. Sasa hivi haitoi usaha wala damu. Haitoi nini? Baada ya kunywa maji yaliyoombewa, ile damu ilikatika. Naongea na watu hapa. Na ile hali ya kuoza iliacha, lakini bado ni nyama. Kwa hiyo inatakiwa uvimbe utoke na ngozi yote juu. Sasa hii hatuwezi kusubiria Bugando, hii tunaifanya wenyewe. Mwambie jirani yako tunatibu wenyewe hiyo.
Tunatibu wenyewe.
Mwambie jirani yako tunamaliza hiyo hapa hapa. Sema amen. Mbona useme sema amen? Unaamini Yesu anaponya?
Hadi sasa naamini Yesu anaponya na Yesu ni mwema. Kwa sababu alikonitoa ni mbali sana.
Yesu ni mwema. Ukiona mtu mimi mikono niambie yuko hapa nitakuja. Sema ewe pepo uliyeleta kidonda kwenye sikio, toka haraka, toka mara moja. Roho ya mauti uliyekuna nyonya damu, uliyeleta uvimbe huo, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Yesu. Toka, toka haraka. Wewe kidonda, kauka, potea, nyeuka, achia, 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 pigwa, toka, haribika, waka moto, waka moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, teketeza hilo jini, moto wa Yesu, teketeza huwa uchawi, uchawi wa Kigoma, uchawi wa Kongo, toka, achia, achia, wewe uvimbe, nyeuka, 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 kwa jina la Yesu. Robo shemere kisoko rebe yasika manebe rabosha riko shamara. Mara walikuroga wakasema ufe na kidonda. Tumevunja uchawi, tumetamka kama kanisa, hautakufa kwa jina la Yesu, hautakufa kwa jina la Yesu. Walioandaa jeneza kukuzika wazikwe wao wenyewe, walioandaa mahali pa kuzika wazikwe wao wenyewe. Fire! Hebu sema fire. Inua mikono wewe, sema moto. Ripua bakteria wote waliopandikizwa ndani ya sikio na kuleta uvimbe. Sema leo tunakata uvimbe, tunaondoa kidonda kama vile tulivyokomesha damu katika jina la Yesu. Kila mtu aseme amen. Mpe Bwana makofi, mpe Bwana shangwe. Mungu akubariki. Uendelee kuhudhuria dozi ya maombi. Sawa?
Amina.
Biashara yote tunaimaliza. Sema amen.